This car is so beautiful.
Nisingeweza kujizuia.
Ooh, it is beautiful. Look at this. It's got everything. It's beautiful. I love it.
Anaandika
Totally love it. Congratulations.
she loved it. So if you don't love it, you.
I love it.
She
Congratulations.
Ukiachana na mambo za pedi na nini, lakini Zari hatimaye amezidi kuionyesha jinsi gani ana upendo na Tanzania, kwa sababu alichokifanya watu wengi hawakutegemea kama eti itafikia time bibi Zarinah Hassan baada ya michongo yake na hapa na pale. Unajua kina dada wengi mnapenda bata sana au vipi eh? Na moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukusaidia na kukufanya wewe ukafanikiwa kwenye maisha yako ni kufocus kwenye vitu ambavyo vinafanya wewe kuwa mtu wa tofauti na watu wengine. Unajua zile, sijui tunaelewana, lakini Zari anakuwa mfano mzuri sana. Moja kati ya kitu ambacho anakifanya vizuri kupitia career yake ya umaarufu ni kuhakikisha pia anajihusisha na shughuli nyingi za kijamii. Lakini kwenye hili comment zimekuwa nyingi sana mtazamaji, lakini pia ni kupromise kwamba nitapita na comment yako. Dropisha comment yako hapo down kupitia press ya comment na simu janja yoyote ambayo unayo ama kifaa chochote ambacho unakitumia sasa hivi kuchill na kuifuatilia gossip sehemu yoyote ambapo unatokea. Mwanangu na mtu wangu wa nguvu, niambie what is going on sasa hivi na ni sehemu gani ambapo umechill, lakini pia ushauri wako kwenye hiki ambacho anaendelea kukifanya Zarinah Hassan baada ya michongo ya Zari hapa na pale, pedi na nini, hatimaye amedrop bungeni bwana, kitu ambacho mimi na wewe tulikuwa hatutegemei, na sijui aliwaza nini Zari kwamba moja kati ya auti yake ya sasa hivi anataka kwenda bungeni, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale ambapo spika wetu alifukuzwa juzi kati atoke nje baada ya kuonekana na nguo fupi. So yeye Zari bwana katinga bungeni na amechill kiukweli, yuko serious, na mimi nimependa kwa sababu ni moja kati ya utalii mzuri sana, na akiwa kama moja kati ya wanadada maarufu Afrika ambao wanafuatiliwa na watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na amejihusisha kwenda bungeni kidogo kwenda kuenjoy na kujifunza hapa na pale, lakini pia kujua hoja za wabunge wetu. Mimi nimependa. Sijui wewe mwanangu ambaye unaitizama Gossip Unlocked sasa hivi, dropisha comment yako hapo, afu mimi niishi nayo safi tu. Nao wanangu wengi sana, nafikiri soon kupitia Gossip pia nitaanza kumention baadhi ya watu wangu ambao huwa mnashusha comment zenu hapo down, mimi nitaanza kupita nazo kimtindo au vipi? Sasa anyway, niambie pia unalizungumzia vipi Zari kuwepo bungeni Tanzania moja kwa moja pale na sasa hivi nafikiri watu wengi mlitegemea baada ya shughuli za hapa na pale za kibunge na nini, mtamuona maeneo ya Serena bwana maeneo ya Hyatt Regency, lakini bidada ndo kwanza kachili bungeni anasikiliza nchi inaendaje. Nafikiri tumuombee Zarinah Hassan aendelee kubaki hapa TZT Tanzania, kwa sababu anayofanya mimi ananifurahisha sana, na ubalozi wake pia anautumia vizuri sana, akiwa yeye mmoja kati ya wakina dada ambao wanafuatiliwa kiukweli kupitia social networks nyingi. Kuchili pale bungeni watu wengi wanakuwa wanamuona na wanafuatilia kwamba TZ kuna vitu vinaendelea, so anafanya vizuri sana and sijui kama akitoka TZT Tanzania atarudi Uganda ama ataunga SA South Africa, hatujapata jibu la moja kwa moja, lakini nimekupromise tu kwamba endelea kuwa karibu na Tinga nambari moja kwa vijana Gossip Unlocked, sehemu yote ambapo umechill, kwa sababu tunayo michongo kibao ya kukusogezea, lakini pia infos na details zote ambazo Zari ataendelea kufanya na nini kinaendelea, sisi tutakuinform kupitia hapa hapa kwenye TV yako pendwa. Ratiba zote nafikiri soon tutakuwa nazo na utajua nini ambacho kinaendelea. Kama kuna michongo pia kuendelea kuletewa pedi sehemu tofauti tofauti za nchi, basi pia tutakusanua. Lakini pia kama ni Dar es Salaam hapa hapa sehemu ambazo zinatakiwa pedi kufika, pia tutakusanua na tutakuinform pia kupitia TV yako pendwa. Endelea kuenjoy na mazuri yote mengi kutokea hapa kwetu mjengoni. As tumekupromise pia kwamba soon Zari atatoa pia ratiba nyingine ya mitaa ambayo pedi zitaenda kugaiwa, na kama gossip kama gossip pia tutahakikisha Tuna kuinform mitaa yote ambapo unatokea. GOSSIP ndo TV ambayo sasa hivi inakusogezea info sehemu yote ambapo umechini mwanangu, lakini pia usisahau down hapo unatakiwa kusubscribe kupitia maandishi mekundu as usual. Pia usisahau kwamba unatakiwa kutana on notification kengele, hiyo ni moja kwa moja ukitana on notification info zetu zote mapema kabisa wewe unaishi nazo mwanangu, na unakuwa wa kwanza kabisa kabla hata jirani yako hajajua what is going on town au vipi bwana, kabla ya yote kabisa hajajua, lakini wewe utakuwa wa kwanza kujua, ni kwa sababu tumesubscribe, lakini pia umeturn on notification kengele. Hiyo ndo kodi yetu si ambayo inatufanya tuenjoy na tujue mengi ambayo yanaendelea hapa town kwetu Tanzania, nje ya Dar es Salaam pia mkoa wote ambapo unatokea, ningetamani kufahamu, na nchi jirani pia. Tomorrow ndo ile siku ambayo pia